Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Maka Genius, karibu kwenye The Minutes TV. Kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kucomment, kutana on notification na kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wao pia wapate yale mazuri yote ambayo huwa sisi tunafanya papa hapa kupitia The Minutes TV. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya vizuri na vina trend sana kwa Bongo sasa hivi ni couple ya wasanii wawili hawa maarufu sana Tanzania. Hapa namzungumzia Harmonize aka Konde Boy, lakini pia namzungumzia mwanadada Kajala, moja kati ya kina dada ambao wameingia kwenye headline wiki moja tu iliyopita, ambapo mtoto wake Paula alitrend na vitu ambavyo vilikuwa kama si sawa hivi kwa maadili ya Kitanzania, iliyomhusisha yeye na msanii kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny. Sasa hiyo weka pembeni, tutaongelea baadaye. Tujikite hapa kwa Harmonize na Kajala ambao wiki hii wametrend kwa kuchora tattoo kwenye shingo zao. Mmoja ambaye ni Harmonize amechora tattoo ya K ambayo ukitazama kwa umakini unaona ni jina la herufi ya jina la kwanza la mwanadada Kajala, lakini pia Kajala amechora herufi ya H ambayo pia ukitazama vizuri unaona kabisa ni herufi ya jina la kwanza la jamaa mchizi Konde Boy aka Harmonize, ama vipi? Sasa moja kati ya couple ambayo imefanya vizuri sana na imeendelea kuwa na ushawishi mkubwa kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda mbele. Tunaona jinsi gani ambavyo wana hang up pamoja. Juzi tu tumeona picha zao ambapo walipiga kwenye show ama tamasha ambalo liliandaliwa na benki moja hapo hapa Tanzania ambayo ilikutanisha mastaa wengi sana. So Harmonize na Kajala pia walikuwepo, na kuna video ilitrend sana ikimuonesha Harmonize akimchukulia chakula mwanadada Kajala. Lakini pia mwanadada Kajala akaja kupost picha kwenye peji yake ya Instagram ikimuonyesha Harmonize ameshika plate mbili hivi za chakula huku akimwangalia usoni, kisha caption akasema "I was like serious babe, you know I'm on diet." Then akaweka kama kweli vile, akaweka emoji ya kopa fulani jekundu, akaweka emoji ya cha kucheka hivi hapo, akamtaga Harmonize kwenye comment. Harmonize akaenda kujibu pale chini na kuandika haha mngongo, akaweka emoji ya mtu amevaa mask, kisha akasema ulisema ongeza mapaja kidogo. Haya mapaja anayozungumzia ni mapaja ya kuku mzee, usiende mbele sana na kutafakari kivingine. So unaona jinsi gani ambavyo penzi lao jamaa limezidi kuwa la moto kweli kweli. So mpaka Harmonize mwenyewe kwenye page yake ya Instagram akaposti video ikionyesha watu fulani hivi wamevalia nguo fulani hivi nyekundu, alafu chini kuna kendo, maua yamewekwa na yameandikwa Kajala and Harmonize, au sio? Kisha caption ni nzito kweli kweli, ambayo caption ameandika "Thank you for changing my life, I see nobody but you", akamtagi pale at Kajala, akaweka emoji ya kopa jekundu na kibendera fulani hivi kikiwa kinapepea. So moja ya comment ambayo ina uzito kubwa kwa watu wa fashion ni ya Harriet Paul, akaenda kucomment pale makopa kopa manne akionyesha upendo wa watu wawili, hii couple jinsi gani ambavyo inazidi kuja kuwa na nguvu kweli kweli. Lakini pia moja ya comment nyingine ambayo ya star mkubwa ilionyesha kama kufurahisha hivi ni comment ya Mpoki, yeye akasema dahu mwaka bora uishe, tumenyooka sana, akamtagi Harmonize, akamtagi na Kajala. Lakini pia mwanadada Kajala akaenda kucomment kwenye ule ujumbe wa Harmonize akaandika love of my life, akaweka emoji za mapenzi mapenzi, kisha akaandika you own my heart, mzee akiwa anamaanisha umeukamata moyo wangu, umeushika moyo wangu, sio? So unaona jinsi gani ambavyo couple hii imekuwa na nguvu kinoma noma, na Harmonize anazidi kuact as a gentleman, au sio? Hii wanaume tunaita ni kigentleman zaidi, jamaa na act kama mwanaume halisi, ingawaje maneno mengi mtandaoni amekuwa kwamba Harmonize ana date na mdada aliyemzidi umri, ama wenyewe wanasema mapenzi ya umri mkubwa, sio? Yani Kajala ni mtu mzima, amemzidi miaka mingi sana Harmonize, kwa mujibu wa wadau ambao wana comment kwenye peji zao, kwa sababu tunaamini mahusiano siku zote yana pande mbili, kuna wanaofurahia lakini kuna wanao ya disi. So hawa kudisi wanasema hiyo imekuwa kama fimbo ya kuwachapia hivi, ingawaje baadhi ya mastaa wengi sana Bongo Tanzania imeonekana kama kukubaliana na mahusiano yao ya watu wawili na wameapa go ahead ama wameabariki. Hapa namzungumzia mtu kama Legendary TID ambaye yeye Amefurahia uhusiano huu na amesikika mara kadhaa akisema kwamba Harmonize asije kumtenda Kajala kwa sababu ni moja kati ya washikaji wake wakubwa sana. Sasa story ambayo imetoka jana ni inamuhusu Msami. Msami ni msanii wa muziki wa Bongo Flava tunamjua, lakini pia Msami ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala, na si Kajala tu, Msami pia aliwahi kudate na mwanadada Irene Uwoya. Sasa Msami amesikika jana akisema kwamba yeye anafurahia uhusiano huo na yeye pia ni miongoni mwa mashabiki wa uhusiano wa Harmonize na Kajala, ingawaje alisema kwamba yeye wakati ana date na Kajala hakufikia kupendo wa kumchora tattoo, na akasema yeye hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho, kumchora tattoo mpenzi wake, ingawaje wakati akiwa kwenye mahusiano na mwanadada Irene Uwoya alitamani siku moja amchore tattoo na vitu kama hivyo hapo. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kwenye page ya Msami ya Instagram baada ya watu ile team Konde Boy, Konde Gang kumvamia na kumwambia kwamba yo kavipi wewe, piga chini, usiingilie uhusiano huo. Yani wanaona kama anaenda kama anamsema hivi mchizi kwamba amefanya vibaya kumchora tattoo, kwamba yeye hawezi kufanya hivyo. Lakini pia ukiangalia kibongobongo imekuwa kama ni jambo la kawaida hivi kwa wasanii kuwa kwenye uhusiano na kuchorana matattoo, kwa sababu Shishi Food pia Shilole aliwahi kumchora tattoo Nuhu Mziwanda, lakini pia Nuhu aliwahi kumchora tattoo Shilole na wasanii wengine. Lakini pia jamaa anaitwa Uchebe aliwahi kuchora tattoo pia mwanadada Shilole na staff kama hizo hapo. So wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unatucheki na unatusikiliza kupitia The Minutes TV, unatuambiaje juu ya hii kitu ya kuchorana tattoo? Kwa sababu imeonekana kama ni trending fulani hivi kwa wasanii kuchorana tattoo na staff kama hizo hapo. Dondosha comment yako hapo chini tuambie kila ambacho wewe unahisi. Je, kuna ulazima wowote ukiwa kwenye mahusiano na mtu kumchora tattoo, ama alichokifanya Harmonize kuchora tattoo si jambo jema, ama ni aje ni aje? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kutana on notification ndani ya The Minutes TV. Mimi naitwa Maka Genius, till next time, ciao.